Assalamu alaikum majamaa, ni vipi? Karibuni jo, welcome back to the show. Kama kawa kama dawa, nataka tuangalie Premier League vile ilikuwa jana, tujue what happens na watu wamesimama wapi, wengine wamesimama wapi. So first things first, Eddie Nketiah. Eddie Nketiah. Eddie Nketiah jana amestab Liverpool dagger to the heart to give Liverpool their first lose in the Premier League. It was so nice to watch coming from Eddie Nketiah. I love Eddie Nketiah, even in his time at Arsenal. So let's look at how that game went. So first of all, ilikuwa Crystal Palace versus Liverpool, na wamecheza four times, four times waka draw moja, Crystal Palace wakashinda moja through mapena, wakashinda ingine outfield game. Sijui kama ilikuwaga Carabao ama ilikuwaga kitu kama hiyo. Aya, alafu sasa na jana mzee, so Crystal Palace wali set up vizuri sana, mid yao walikuwa na control fit sana, na walikuwa na their beast up front, Mateta. But sasa Liverpool jana, one thing I learned from Liverpool yesterday is that Liverpool wako na the best coach in the world. Not the best coach, sorry. Liverpool wako na the best goalkeeper in the world currently. It seems sababu hatari zenye Alisson Becker ametoa jana za Liverpool, ametoa one on one, counting three or four one on ones, barring chuma ya Mateta. Sema first half, if haikukuwa Alisson Becker ndo alikuwa keeper, the game could have been 3-0 in the first half. That is how Alisson Becker alikuwa ametoa Liverpool hatarini kwa hii game. So hivyo ndo kulikuwa. Aspect ingine hiyo game yenye nataka tu highlight ni Konate. Yesterday Konate is the Liverpool weakness. Weakness ya Liverpool ime nini hapo hapo kwa Konate. Jana Mateta ilikuwa ni kujibamba tu. Field day. Konate amepelekwa mbio na Mateta jana. Konate amepelekwa na Mateta mbaya, mbio mbaya sana. I don't even think Konate ni a perfect fit for Real Madrid vile watu wanaiwekaga. Konate is just an average player mwenye saa zingine game yake inarembeshwa kidogo na kukua yeye ni partner wa Van Dijk, so ina become a bit easier kwake. So that is that. The other part ya hiyo game yenye ilinibamba ni bao ya Nketiah. I still insist. Ingekuwa mtu mwingine yeyote bado ingenibamba, lakini the fact that our young Arsenal boy ndiye anatushikia mtu, ndiye anastab hiyo last dagger kwa heart. Ah, it was so sweet to watch. It was so sweet to watch, siwezi kukudanganya. That aside, a lot happened yesterday. Like Chelsea also losing. Na hiyo lose ya Chelsea ina come at a time. Lose ya Chelsea ina come at a time yenye walikuwa bado wame lose against Manchester United. Haya, the funny thing ama yes, the funny thing about hizi lose mbili zote zinaanza na red. Siku ya Manchester game ilikuwa 0-0 before Sanchez apate pena, before Sanchez apate red card, game ilikuwa 0-0. Jana before Chelsea wanyukwe walikuwa wana lead 1-0 before red card.
So hapa hizi issue za red card lazima Chelsea wa figure out. Mbona hizi red cards? Na nakumbuka Arsenal last season, in the beginning of the league, ligi ikianza, tulikuwaga na hiyo swara ya mared, tulikuwa na swara ya mared mbaya sana. Naweza zikumbuka Trossard, Lewis-Skelly, Saliba. Tulikuwa na swara ya hiyo swara inakaa kama ni Chelsea wamechukua. Don't know why, but that's that. Enzo Maresca na Chelsea. Enzo Maresca ameanza kupata hit Chelsea. Kuna watu wanaanza kusema is not the right guy for Chelsea. And I wonder if mtaki Enzo Maresca, nyinyi mnafikiria nani atawasaidia? Really? Do you think, hapo kwa comment, do you think Chelsea can go and find another better coach than him? Do you think kuna better coach than Maresca? Tukue tu honest. Saa hizi mwenye yuko kazi very difficult. So mimi kama mimi, what I think is right, Chelsea should insist na kukeep Enzo Maresca. Cole Palmer hizo zenye analeta nini, ati yuko comfortable na playing style nini nini. A player hafai kukuwa mkubwa kushinda team, kushinda coach. That is the first. Moving on, as always, Manchester United also lost. Manchester United lost to Brentford. Brentford. The only thing that was a positive in Man United losing to Brentford, Benjamin Sesko, the flying Hungarian, alipata goli yake jana. So kwa hiyo 3-1 loss ya Manchester United, yeye ndo alifunga. What is his name again? Bruno Fernandes, you look like a rat. You look like a rat. Bruno Fernandes, you look like a rat. Bruno Fernandes aliuza pena jana. Kwanza rahisi sana. What did I take away from that? Bruno Fernandes kuuza hiyo pena. The passion, he does not have the passion anymore. He doesn't. After hata ameuza hiyo pena hakukuwa emotional. He didn't. Inamisha tu kichwa na akaenda zake. Start the game. We are losing. We always lose. There's no difference in losing. Let's lose. Hiyo mimi ndo nili interpret kutoka kwa body language yake. Ruben Amorim will be fired kama ataendelea kuinsist na tactics hii yake mbaya yenye haiwork. Na nikisema mbaya simaanishi ati iwezi work ama nini, it does not fit the criteria of Manchester United. So if he continues insisting, finally I see him exiting Manchester, kwa sababu it will have, unafaa kuadapt. Game ni ngumu, create another formation. Game ni rahisi, experiment a formation you've never experienced before. Game average, use your killer formation. But kukuwa na moja, game ni ngumu, una insist. Uko na game nyoso, una insist. You'll eat the pen. So finally to our game, kitu inatuhusu Arsenal versus Newcastle. Newcastle last season walitupiga hata sisi. I count like four times. Well, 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 Newcastle. It's revenge day. It's revenge day. Leo sitaki any excuses from Arteta. Leo sitaki three defensive midfielders. Leo nataka focus. Leo si expect anything from the referee. Si expect mabao kama ile ya Gabriel ile siku ingine. Joelinton venye anapandiliaga watu. Let's play fair. Let's watch who will win. Who will win. Na kenye mimi najua hizi timu zingine ndogo ndogo zimepigwa kina nani, watu wamenyoroshwa hii weekend. I wish nishinde leo and then hii wiki I get to live like a king. Kwa sisi na watu wa Man City, unajua watu wa Man City saa hizi Hata wao wanajishuku, so they are not talking too much, so.